Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya elimu kwa kujenga miundombinu bora ya madarasa pamoja na vifaa vya kufundishia. Akiwakabidhi wakandarasi eneo la ujenzi wa skuli ya Muungano, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Leila Mohamed Musa amesema ujenzi huu wa jengo la ghorofa tatu utasaidia katika kuondoa changamoto ya wanafunzi kuingia mikondo miwili ambayo ndo chanzo cha wanafunzi wengi kufeli.
Tunaamini uwepo wa jengo hili la ghorofa katika eneo hili la Muungano. Historia imeshaelezwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitaki nirudie. Itapunguza changamoto kwa walimu wangu wapendwa kuwa na wanafunzi wengi darasani, lakini itaondoa changamoto kwa wanafunzi wangu wapenzi kusoma katika mazingira ya kisasa na ya rafiki.
Aidha, amewataka vijana kuchangamkia fursa ya ajira zitakazotolewa na wakandarasi hao ambao wamewaomba kuonyesha uzalendo kwa kuwazingatia vijana wa Kizanzibari wasio na ajira katika vibarua watakavyotoa.
Kazi zinakuja, miradi mikubwa inakuja hapa, vijana tuko nao majumbani kwetu. Hebu tuwaambie waje kujitolea, ndio wanapata uzoefu. Tulipoahidi ajira 300,000 katika ilani, tuliahidi ajira 300,000 kwa kujua tutakuwa na miradi mikubwa sana ambayo itatekelezwa na serikali, na katika utekelezaji wa miradi hiyo kutakuwa na ajira za kudumu, lakini kutakuwa na ajira za muda. Hizi ajira za muda watoto wetu tusiwaachie wakakaa huko kwenye vijiwe, waje hapa kuzitumia.
Constantine Magavila ni mkandarasi kutoka kampuni ya Fuji amesema watasimamia kuhakikisha mchoro uliowekwa unajengwa kwa uhalisia na kukamilisha jengo kwa wakati.
Sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba mchoro huu ulioonyeshwa hapa unapatikana kwa uhalisia ndani ya muda uliopangwa na kwa kiwango kilichoelekezwa kufuatana na mikataba ambayo tumeisaini.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hamisi Abdullah Said amewataka wakandarasi kuzingatia viwango vilivyoainishwa katika mchoro ili waweze kujenga jengo litakalokuwa madhubuti.
Naomba sana tushirikiane kwa pamoja, tujitahidi sana kusimamia viwango ambavyo tumeainisha katika michoro na katika nyaraka mbalimbali ambazo tumeingiliana na tukakubaliana, ili kuhakikisha kwamba jengo hili linakuwa na madhubuti, linatumika leo na kesho na kesho kutwa na miaka ijayo.
Jengo hilo la ghorofa tatu litakalojengwa litakuwa na madarasa 41 ambapo skuli hiyo itakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 1845. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.